Ni Jumatano ya Machi 15 mwaka 2023, popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania, nikwambie hii ni Mtika Sport, sehemu pekee ambayo utapata taarifa mbalimbali za michezo na burudani, tetesi za usajili, makala za kihistoria, data, ishu za mastaa na skendo zao zote kwa ujumla. Cha kufanya ili kuzipata kwa usahihi, subscribe kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili uzipate kiurahisi kila siku ambapo tunapakia video zetu hapa. Sambamba na hayo, usisahau kutuachia maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni nzuri na bora kila itwapo leo. Hujambo, bila shaka ubuheri wa afya kabisa. Zikiwa zimesalia mechi 6 kutamatika kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2022-2023, klabu ya Yanga kwa kuendelea kuboresha kikosi chao imefanya mazungumzo na kumsajili mchezaji na kiungo machachari wa Singida Big Stars Mbrazil Bruno Gomes Barroso kuja kurithi mikoba ya Zanzibar Finest Feisal Salum ambaye mpaka sasa hayupo vizuri na mazungumzo ama na uongozi wa Young Africans baada ya kutangaza kuvunja mkataba wake Disemba 23 mwaka uliopita. Uongozi wa Yanga kwa mujibu wa magazeti ya Mwanaspoti na vyombo mbalimbali vya mitandao ya kijamii vinaripoti kwamba Young Africans tayari wameshafanya naye mazungumzo wiki mbili zilizopita, wakati Bruno Gomes Barroso alipokwenda jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu yake binafsi, ambapo alipata majeraha kama ambavyo wachezaji siku zote huwa wanakumbwa na kadhia ya majeraha. Bruno Gomes baada ya kwenda Dar es Salaam, Young Africans tayari wameshamuona performance yake, namna ambavyo amecheza michezo mingi akiwafunga Azam FC, akiwafunga Simba Sports Club na vilabu vingine vingi. Tayari sasa wamevutiwa na saini ya mchezaji huyo kuja kukiwasha. Kwa hiyo msimu ambao utakuja wa 23-24, matumaini ya wananchi, matumaini ya wanamichezo wengi popote pale walipo ndani na nje ya Tanzania ni kumuona Bruno Gomes Barroso akiwa ndani ya uzi wa kijani, njano na nyeusi ambao ni uzi wanaotumia Young Africans katika mashindano yao yote kwa mujibu wa katiba waliojisajili na mambo mengine mengi. Bruno Gomes da Barroso tangu ajiunge na Singida Big Stars kwa msimu huu ambao ilipanda daraja msimu uliopita ambapo ilikuwa ikiitwa DTBFC, ili amefanya makubwa kwa kufunga magoli mazuri tangu alipotoka kwa Brazil na kuja kutumikia Singida Big Stars ambao ni ndugu kabisa na Young Africans, ambao hili swala kuvunja mkataba kwa Singida haliwezi kuwa na utata wa aina yoyote ile. Bruno Gomes Barroso amekuwa ni mchezaji anayetoa jumbe mbalimbali, ambapo wakati akishafunga goli huwa anaonyesha t-shirt yake imeandikwa Repent, the kingdom of God is nearby, mambo mengine mengi na kutoa kusambaza injili kwa watu wengine wengi. Ni mchezaji ambaye amekuwa na profile kubwa na sisi hatuna la kuongeza hapo, tutegemee kama kuona kama Young Africans watamaliza dili hili ama la, lakini usisahau kutuachia maoni yako hapo chini, tuandikie, kisha tutazidi kufanya kazi ambayo ni bora kila itwapo leo, ukituambia ni unaona dili hili likifanikiwa kwa kiasi gani.